Kwa maana hata gari tuliona wakiwa wanalalamika lalamika, hata gari limekuwa shida. Shida ilikuwa wapi? Na tumeenda mbali zaidi, leo tulikuwa nao pale kwenye presi, maji yenyewe wamewekewa maji, lakini walikuwa wameonekana kugoma hata kuyatumia yale maji. Inaonekana kwamba kutokea airport ilikuwa kuna sintofahamu kwa upande wa Young Africa, mapokezi yalikuwa dhaifu kidogo. Upande wako wewe kama shabiki, hilo swala uone kama unatengeneza maandalizi mabaya kule kwao?
Sasa wewe mwenyewe unaniambia watu wamewekewa maji kwenye press, mimi nilikuwa sijaona na umeniambia wameyakataa. Hata hizo costa tungewapelekea airport wangezikataa. Watu wamekuja na mapipa yao, wamekuja na mavyakula yao ya kukaa Tanzania mpaka mechi iishe. Unawaacha, unajua kwenye hizi level za mashindano ukifika kwenye group stage, mgeni wako akija akitaka yeye kujiona ndo anajua sana, unamwacha mwenyewe. Wao washakuja Tanzania na I mean wanaona kama Tanzania washapazoea, wakijua wakifika pale wanajua pa kufikia, wanaenda hotelini Johari Rotana, wameenda Serena, wanajua wenyewe pa kwenda. Kwa hiyo tumewaacha sisi, tunasema vita yetu ni dakika 90 kiwanjani, waje tumalizane. Kelele zinakuwa nyingi kwa sababu wenyewe wana create kelele. Wamekataa watu wasiende kuwapokea airport. Nyewe wenyewe waandishi wa habari ni mashuhuda na mashahidi, mmewekea mic zenu, wamegoma kuongea. Sasa kama nyie tu ni waandishi wa habari, maripota, watu wanaogomea mic zenu. Wewe Costa la Yanga Afrika wangepanda? Basi la Yanga Afrika wangepanda? Hoteli tuliochagulia sisi wangeenda. Kwa hiyo ni watu ambao wameamua kuchagua maisha yao, wakiamini wanaogopa figisu. Kama wanakwepa figisu ni sawa, lakini kama wao kwa mtazamo wao wameamua kuendana hivyo ni sawa, lakini sisi kama Yanga hatuwezi tukawatreat vibaya, kwa sababu hata sheria za CAF zinasema mgeni akija mpokee vizuri. Hatujaonyesha invitation yoyote ya kutotaka kuwapokea, lakini wenyewe ndio wameonyesha, wamekuja mpaka na vyakula na kila kitu. Tumewaachia sisi tukutane kesho dakika 90 za muamuzi na sisi wao na sisi, zitamaliza mjadala nani bora nani sio bora.
Mmepoteza mchezo uliopita kati ya NCR Belouizdad, lakini sasa tunaona mashabiki bado mpo kifua mbele, kwa maana mnasema mnaenda kujaza uwanja. Kinachowapa ujasiri hasa kutokana tumeona Simba Sport Club baadhi yao mashabiki walisema kwamba hatuji tena uwanjani baada ya mechi yao na ASEC Mimosas. Nyinyi upande wenu mashabiki wa Young Africa tumeona leo hii magari kutoka mikoani yameshaanza kuingia. Kitu gani kinachowapa kwamba sisi tutakwenda na tutascore?
Sio mashabiki wa kweli. Mashabiki wa kweli waweza wakagomea kwenda kiwanjani kisa timu ina perform vibaya. Kila siku tunaiona Manchester United kule wanafungwa, lakini week out week unaona mashabiki wamejaa kiwanjani. Shabiki jukumu lake mama la kwanza ni kuishangilia klabu despite matokeo yatakuwaje. Mpira wa miguu na matokeo ya aina tatu. Hata kama sio tu hiyo mechi ya nyuma tumefungwa, hata kama mechi ya kesho hatuombei iwe hivyo, hata kama Yanga Afrika imefungwa, sisi utatuona tu kwenye mechi zote zinazokuja za Yanga, kwa sababu tumeshachagua Yanga. Yanga ndio timu yetu, isipotupa furaha hatuna sehemu pa kwenda. Tunapambana na tulipopambana ile Yanga ya bakuli, ndio Yanga hii hata ifanye vibaya kiasi gani, tunaishika mikono, kwa sababu wachezaji wa Yanga wanakuonyesha hali ya kupambana kiwanjani, wana mpira wanautaka, point wanazitaka, wanataka kila kitu kushindana. Why not we mshabiki na mchezaji wa 12 kiwanjani usifike kiwanjani? Sisi tutaenda kwa wingi, tutaanikiza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Tunajua mchezo wa Ahly ni mgumu, lakini ili Yanga useme wewe ni klabu kubwa barani Afrika, udhihirishie umma kwa nini unagombea nafasi 5 za vilabu bora kwa mwaka huu barani Afrika, lazima ushinde aina ya mechi hizi. Usishinde dhidi ya EF, usishinde dhidi ya Dodoma Jiji, dhidi ya Azam FC ukasema wewe ni mkubwa. Yanga ya kina Lunyamila, ya kina Mohamed Hussein Machinga zilikuwa zinashinda hizo mechi. Shinda kwanza na Al Ahly, mpinzani mkubwa barani Afrika. Ukishinda dhidi ya Ahly, ukitoka nje kuja kuambia hii ni klabu kubwa, inakuwa rahisi sana kuambia na watu kukuelewa. Jana mimi nilikuwa nawasiliana na mshikaji wangu Dickson Job, akawa ananiambia kesho tuna mechi ngumu. Nikamwambia mechi ni ngumu kweli kiuhalisia, lakini akasema ili tuwe wachezaji wakubwa tunatakiwa twende kiwanjani tukacheze na kina Patrice Tau na kina Mohamed El Shenawy, na inshallah panapo majaliwa tutakutana kiwanjani. Sasa ukiona mchezaji anakuambia hivyo, ujue mentality focus ni kuandika rekodi kushinda mechi. Wewe mwenyewe unakwambia rekodi tulioiweka last season ya kucheza finali, tunataka tupate mwendelezo, tuipeleke Yanga hatua ya robo finali. Tushapeleka Stars Africa na Ivory Coast mwakani. This time ni zamu ya Yanga kwenda quarter final. Kwa wachezaji, management na sisi mashabiki wote tunautaka mchezo, na inshallah panapo majaliwa. Tunajua Mwarabu ni mkubwa, defending champion, lakini tunaenda kushindana. Ni mchezo mkubwa sana, pengine kushinda michezo yote ya Yanga msimu huu. Ni kama ka Super Cup fulani, ni mechi ambayo inaenda kutanisha wana finali wawili. Young Africans akicheza finali last season ya CAF Confederation na National Al akicheza na Wydad kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo ni kama ka super fulani fulani, ka Super Cup fulani hivi kanakuja Benjamin Mkapa. Inshallah panapo majaliwa ndugu yangu, baada ya mechi na imani Yanga tunaenda kupata matokeo.
Na
Matokeo ya pointi 3. Ni pointi 3 ambazo zinaenda kuamsha hali ya kupambana na kuamsha matumaini ya kufuzu katika kundi.
mnakwenda na matokeo matatu kwa maana kushinda, kudraw na kufungwa, au nyinyi mnakwenda moja kwa moja kwamba mnakwenda kushinda?
Mechi ni ngumu hiyo ndugu yangu, nataka kwenda na matokeo aina moja. Inatokea pale umefungwa chuma 2, chuma 3, umezimia, uelewi pa kuelewa, umeibiwa simu.
Anza kwanza ukiwa shabiki, ukianza kuupenda mpira kabla ya kupenda mapenzi ya timu, anza kuanza kuuelewa mpira. Ukiuelewa mpira huwezi kaenda na matokeo ya aina moja. Unajua kwa mfano watu walikuwa wanasema mechi ni ngumu lakini hata kama tukipoteza tutaenda kuchukua pointi 3 kwa Medeama away. Nikawaambia watu mechi ambayo unaitegemea wewe kuchukua alama 3 ndio mechi unaopoteza. Ni matokeo ya mpira wa miguu, yakitokea mengine tunayapokea, tukishinda inshallah, tukifungwa pia nao ni hewa Allah ndugu yangu.
Semaji la Kafu ambao anaitwa Ahmed Ally alibeza vazi lenu la msuli na akaenda mbali zaidi kucheka kabisa kusema kwamba wanamvalia msuli Mwarabu litakufa jitu. Unazungumziaje hilo neno lake?
Jukumu la kwanza la mpinzani ni kukubeza wewe mshindani wake wa karibu. Sio hilo tu, yani umeongelea kubeza kuhusu misuli, anaweza akawa na fact na hoja. Alichonishangaza na niamini maandiko yake yote ni ya kipumbavu. Amebeza mpaka ushindi wa Engineer Hersi wa jana wa kuongoza chama cha soka cha vilabu vyote barani Afrika. Sasa ukiona engineer amepitishwa kwa kura asilimia 99.9, marais sio yeye tu muongeaji wa timu mpiga kelele, marais wamekaa wamemchagua Engineer Hersi kwa kura karibu zote. Yeye anakuja kwenye mtandao wake wa kijamii anaandika engineer kudeserve 1 2 3, sijui kura zikaenda zikashuka. Yaani anatafuta mbaazi kosa maua usingizia jua, ndo anachokifanya jamaa. Kwa hiyo kama ameweza kuliongelea la Engineer Hersi, kuliongelea la Kikoi, sijui la misuli, sijui la vipensi, itakuwa kawaida sana. Ni kama ameweza kuongea la engineer jana, hayo mengine tunafanya marudio kwamba hata lingetokea uzuri gani la Yanga bado angeliongelea kwa ubaya. Kwa hiyo kupita kwenye mtandao wake wa kijamii na kuja kumuuliza mtu swali, ameongea Ahmed Ally amesema hichi, ni kumaliza muda tu ndugu yangu. Ahmed Ally yuko pale anatafuta ugali wake. Ndio maana Simba ikifungwa anacheka, ikishinda anacheka, likitokea la ovyo anacheka. Yuko pale kibaruani. Kwa hiyo tegemea tu uchawa namna hiyo, yani kitu positive cha Yanga ukienda kwenye page yake utakuta tu negative. Sio hicho tu, na mengine yatakuja ya Yanga ukienda kwenye page yake utakuta negative, lakini ukweli unasimama pale pale. Engineer levels, jezi za Yanga levels, jezi zimeuzwa mpaka bei nyingine, yani bei za kwenda mkoani kwa ndege, watu wamenunua jezi hapa klabuni. Sasa mtu anaweza kutoa 90,000 kununua jezi moja, unamwambia nini kuhusu timu yake? Mtu ambaye anaweza kulipa tiketi ya Royal VIP A, VIP B kwenye mechi kubwa kama ya kesho, unamwambia nini we mshomvi mmoja ambaye unaandika kutafuta followers na likes Instagram? Kwa hiyo muelewe kila anachokiandika kwenye peji yake ni katika mazingira ya kupigania ugali wake, ndugu yangu.
Vazi la ilikuwa Kidei, wananchi wa kike na wa kiume walikwenda wamevaa mapensi na wamekunja. Vazi la na Nzengeli.
Wewe ndio ujue watoto wa kike wanatakiwa wavae nini. Watoto wa kike wa Yanga Afrika wanaojielewa washanunua vikoi vyao vya kuvaa. Au unataka nikuonyeshe ndugu yangu? Hapa nilikuwa nawasiliana na mtu alikuwa anataka kikoi. Ngoja nikuonyeshe ndugu yangu. Kesho tutakusurprise pale Benjamini ukija ndugu yangu. Wewe useme wanawake hawana cha kuvaa. Wana maabaya, alikama ulimsikia aliruhusu watu kuvaa maabaya. Kuna vitenge fulani vya Yanga. Ngoja nikuonyeshe kama nitaviona.
Kwa hiyo wameshaandaa mabaya
Ngoja ngoja. Kesho wanawake wa Yanga Afrika utaona wamevalia namna hiyo.
Kizanzibari zaidi.
Kizanzibari zaidi ndugu yangu. Simu yangu ni private, sasa sijui kama kamera zenu zitaweza kunyaka. Wananchi wanavaa hivi kesho wanapendeza.
Bwana, hayo ni mavazi ya mtoto wa kike ambayo anatakiwa avae siku ya kesho, na anavyosema ndugu yangu hapa.
Na yako ya kila rangi, yako ya kila rangi, ya kijani, ya dark blue, nyeusi, as much mtu anataka nini yani atavaa. Kwa kesho tegemea kutuona tukiwa tumevaa kanzu, misuli, vikoi, mpaka migorori. Ni ruksa tu ukienda, sio lazima uvae msuli. Kama msuli unachukua hata kibendera chako cha Yanga na kifunga design ya msuli. Hata kama una kikoi unafunga design ya msuli. Hata kama una shuka yani ni kuenzi tu ule utamaduni.
Sawa, neno la mwisho kuelekea siku ya kesho ambapo ndo mwali kabisa yuko barazani, unalizungumziaje?
Siku ya kesho ni siku tu ya kusubiri kiwanjani kuona nini kinafanyika. Kama maandalizi, kama mashabiki tutakuwepo kiwanjani. Mpira sasa uko kwenye mahakama ya miguu ya wachezaji wa Yanga kuamua mechi wanashinda au hawashindi. Lakini sisi kama mashabiki focus yetu ni kuona mchezo unamalizika Yanga tukihifadhi pointi zote tatu nyumbani.
Tabulele.
Tabule lela, waendelee kufungwa, tuendelee kunywa supu ndugu.